Kitabu cha Warumi 8 kuanzia 26. Unajua kuomba kuna siri kubwa sana. Kuomba wapendwa, si kuomba tu kuomba. Maisha mengine hatutayatoka pasipo kumulilia Mungu sana. Maisha mengine mwanadamu kuyatoka itamgharimu aulilie Mungu sana. Na Mungu ampe ufunuo wa maisha ambayo anakataana nayo. Na Mungu, unajua leo hii ninaamuka ninaambia watu mimi nilihama kijiji ama nilihama mahali nilikuwa nakaa nikaenda kuishi nyumba ya Ema Estate. Ambia mtu mimi nilihama mahali nilikuwa naishi naenda kuishi, naenda kuomba, naenda kuishi estate, nyumba ya mawe. Ni kweli umehama haya maisha ulikuwa nakaa, lakini walio ndani ya haya maisha unaweza waeleza kuhama kwako ni kwa nini, ama ukawafunulia sababu ya kuhama ama ni aje? Kwa sababu unaweza kuwa umehama juu ya kupata pesa. Unaweza kuwa umehama juu ya kupata pesa, watu wakaona ni kiburi kimefanya nini, uame hayo maisha, ama watu waona ni kujiinua, ni sawa. Lakini ukiwa umehama na ufunuo, ukiwa umetoka kiwango kimoja kwa ufunuo kwenda kwingine, utakuwa unaweza funulia mwingine ukamuonesha, mimi sikuhama kijiji kwa sababu ya kupata pesa ama kwa sababu ya kazi nzuri nilipata. Nilihama kwa sababu ya kuona maisha ya mahali pale. Maisha ya mahali pale ni machafu, ni maisha ambayo ukiyatazama hayana utukufu kwa kiwango kwa mtu anajitanisha na Mungu. Maisha mengine unakatana nayo. Ukizoea kuishi kwa ndani ya maisha, kama ukiwa umezoea kukaa vijijini, maisha ya umasikini si rahisi kuyaachilia. Wewe utasifianga kukaa hiyo viwango, hata kuvaa kwako itakuwa tu ni kwa chini, na hiyo ndio unaona ni kama kana kwamba uko sawa. Yaani hautamani kukaa maisha ambayo yanaonekana na Mungu ndani yake, ama utamani maisha ya kifahari kwa sababu ya mazingira ambayo unayakaa na watu nashikana wao na ufahamu walio na wao wamekulewesha haya maisha, umeyasifia kuyakaa. Hata Mungu akiwa amekupea pesa hautaki kuyaachilia haya maisha, umeyasifia kuyakaa hayo tu, na unataka kuitanishwa tu na Mungu. Watumishi wa Mungu ambao walitutangulia walitamani kuishi maisha mazuri sana. Kando na vita walipigwa vya imani, maisha ya kula na kunywa yalikuwa ni maisha ya kipekee. Ukiangalia kama Ibrahimu na Sara walikuwa na mjakazi. Mtu ako na mali, hata ako na mfanyikazi wa kumfanyia kazi ya kiboma. Lakini leo hii sisi Mungu anakuja kiwango, anakuja kutuinua, hata anatubariki na fedha, anatubariki na kazi mzuri, lakini hautaki kubadilisha mazingira ambayo unaishi ama maisha unayokaa, hautaki kuyaachilia kwa sababu ya maisha ambayo umeleweshwa ya umasikini, maisha ambayo umelewa ya kukaa. Umezoea kununua nyanya ya 3 10, mafuta ya kupimiwa, sabuni umezoea kununua ya 10, sukari, kota, tuvitu twa chini twa chini. Yaani hayo ndio maisha roho yako imelewa kuyakaa. Kwa hivyo unapoona mwingine amehama, ameenda kuishi manyumba ya kifahari ama ametoka kijiji ameenda estate, unaanza kuona ni kama kiburi. Ama unaanza kuona ni kama amepata pesa sana. Lakini tutamaningi maisha yana Mungu ndani yake. Tutamanini kuishi kama watu ambao wamepewa neema ya wokovu wakiwa katika mwili. Tutamaningi maisha ya kifahari sana, maisha matamu, maisha hata ukiambia mtu ana Mungu ndani yake, anatamani kuiga haya maisha. Maisha hata ukiambia Mungu umeokoka, anatamani kukaa kama kwako. Maisha hata ukikaribisha mtu kwa boma yako, ana enjoy, ana feel at home, anafurahi kukaa hapo. Hey, anaona mtu ambao amebarikiwa. Sasa maisha mengine hapa itabidi tukataane naye. Maisha mengine hapa kijiji hapa ya hapa, mvua inanyesha, nyumba inajaa maji. Itabidi tuambie Mungu haya sio maisha. Na ujue sio maisha. Sio maisha. Maisha mvua inanyesha, maji inajaa nini kwa nyumba yako. Viti zako, carpet umeosha hivi, vitanda zote zinajaa maji. Kesho unaenda kanisani, ukiuliza kanisa ni saa ngapi, urudi kufanya nini? Uvue manguo, hata uondoe zingine uanike. My friend, usipoanza kusimama, aliyoambie Mungu, na ibebe ndani ya roho yako, uambie Mungu, Ambao uliniita nikiwa kipofu, uliniita nikiwa ndani ya maisha ya umasikini. Haya maisha sasa ambayo nimeyagundua ninayakaa siku ya leo, haya nimeyakataa katika jina la Yesu. Wezesha roho yangu kutamani kuishi maisha yako na utukufu mbele yako na maisha ya kifahari. Hivyo utakapoomba naye Mungu uheshimu msimamo wa mwana, takushika mkono akuinue.